Na AMCOS mtasaidiwa. Kuibiwa kilo 5, ndugu katibu tawala, ni swala ambalo halikubaliki kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa fair trade biashara. Nyanya chungu na hizo vitunguu na kadhalika, basi samaki, una uwezo kupima samaki kwenye mizani, uza samaki moja moja, uza samaki na fungu, hatukatai, lakini tunakataa kule kumuibia mteja kupitia masado, kupitia vikale, kupitia vikombe. Na kwa baadhi ya maeneo halmashauri zitaangalia kwenye maazimio yetu na nini, tunaweza tukawawekea wananchi mizani kwenye masoko. Baada ya halmashauri zimefanya vile, kwa sababu ni kweli si rahisi kila mwananchi kuwa na mizani. Mwananchi ametoka kijijini na tenga lake la nyanya, anakuja kuuza nyanya soko la Mandela, hana mizani. Na sisi tunasema mizani ndio zitumike, sio kukadiria. Kwa hiyo halmashauri nafikiri kwenye maazimio tutaangalia, halmashauri zitaangalia zituwekee mizani kwenye baadhi ya masoko ambayo wananchi wengi wanapata huduma.
Ingia kwenye vipimo rasmi kwa nia njema ili tuweze kuvutia hata au wanunuzi ambao tunaotaka wengine, na kwa sababu pamoja na vipimo, pamoja na sometimes tunalaumu, lakini kumekuwa na changamoto kubwa ya bidhaa zetu. Kwa mfano wakulima wetu unakuta yale mahindi mabaya mabaya wanaweka katikati. Mtu anaacha mahindi ya Sumbawanga anaenda kununua mahindi ya Zambia, tena kwa bei kubwa kuliko ya kwetu sisi hapa. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunao wajibu wa kuwafahamisha wananchi kuhusu madhara ya kuto comply baadhi ya vitu including standards na quality ya product tunazozitoa.
Vizuri mkaona meneja na timu kadri mtakavyozitengeneza kwamba inapokwenda elimu pamoja na upimaji wa mizani, kwa sababu ni kweli kabisa wakijua kuna wakala wa vipimo anakuja kukagua, yuko huko mzani utakao kuwa pale, akishaondoka kuna mzani mwingine unaotumika. Sasa nakwenda pamoja na vyombo ni pamoja na kuvisaidia kupata taarifa, kwa sababu vile vile vina jukumu la kuiarifu serikali iweze kufanya maamuzi sahihi. Unaweza kukuta kuna wafanyabiashara ambao wanapofanya biashara kwa kawaida siku zote kuna mzani ule wa wizi, lakini wakati wa ukaguzi unawekwa ule ambao ni sahihi. Wanaoumia ni wananchi. Na kumbukeni wananchi wetu wanatumia nguvu nyingi sana katika kuzalisha, ndio wao kwenye eneo la uzalishaji.